Okay, kama ni mfuatiliaji mzuri wa social networks, basi utakumbuka miezi kadhaa iliyopita kulikuwa na videos pamoja na picha za baba mzazi wa star kutokea kwenye game ya Bongo Flava Ommy Dimpoz, na taarifa zikawa zinasema kwamba Ommy Dimpoz na baba yake hawako katika mahusiano mazuri, ndio maana baba yake anaishi katika maisha magumu huku Ommy Dimpoz akiwa na maisha fulani hivi amazing au maisha fulani hivi mazuri. So tunaye babake mzazi Ommy Dimpoz ameongelea kuhusiana na uhusiano alionao yeye pamoja na mwanae, kama ni mzuri ama vipi. Msikilize kwenye exclusive interview na Ayo TV.
Unajua sasa hivi ni ulimwengu wa hasa msanii kama yeye ni msanii mkubwa, kiki inaweza ikawa kama kiki ile. Lakini mimi naelewana na Omari sana. Kwa sababu mimi Omari mdogo yuko mtaa Pangani, yuko kazaliwa Sinza. Yuko Pangani, mimi nakwenda kwao, anajua yeye. Maana mtu akikwambia haelewani, unajua kwa haelewani kwa nini? Unaona? Kwa nini hawaelewani? Na uzuri bahati kwa mfano yeye yuko peke yake. Ndugu wake wengine. Sasa unapokuwa mtu asielewani, wakati mimi nawasiliana naye. Anakwenda Marekani, ananipigia simu bwana, nakwenda Marekani, nimwambia mimi nakuombea Mungu. Sasa unaposema Marekani, unajua hivi vitu vipo. Ndio unaona hata kwa wasanii wengine na wazazi wao, unapokuwa unasema uelewani, unatengeneza tena iendelee kuhojiwa. Kwa nini hawaelewani? Kwa nini vipi? Mimi naelewana naye sana na namuombea Mungu. Hata juzi juzi ameugua bibi yake hapa. Bahati nzuri na alikuja bibi yake alomlea yeye, alikuja hapa. Nikawa namwambia, akasema bana Omari yuko busy sana. Nikamwambia maisha ndio busy, lazima pambane. Lakini naelewana naye sana sana tu.
Vipi kuhusu taarifa za mtoto wake kuumwa? Je, anazifahamu?
Ninazo taarifa kwa sababu aliniambia mama yake alomsomesha ndio aliniambia kwamba Omari bwana ana tatizo la koo. Lakini nilikuwa nikijua zamani alikuwa na tatizo la kifua, lakini sikutegemea itakuwa kubwa kiasi ile. Sasa akaniambia bwana amekwenda South Africa na anawasiliana na meneja wake, kaingia operation na amekaa siku mbili, sijui alikaa ICU siku mbili, katoka ndio kaja Dar es Salaam. Na akaniambia yeye kwamba kaenda kupumzika Kenya. Unaona, lakini yeye mwenyewe siwasiliana naye kwa simu kwamba namna gani vipi. Unajua unaweza kuwasiliana naye akapaniki na anatumia koo. Kwa hiyo sasa ndio maana naona ruhusa, anaambiwa mara nyingi wasiongeongee sana.
Okay, na huyo alikuwa ni baba mzazi wa Omari Nyembo au Ommy Dimpoz, na kama ulivyomsikia yeye amesema kwamba hawana utofauti yeye na mwanae. So kwa stories tu na updates kama hizi, usiache tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ilikuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, unajua nini cha kufanya. Unachotakiwa ni kubonyeza subscribe button hapo chini, alafu kisha kikengele ili kupata notification pindi tu story mpya inapoingia. This is Ayo TV Entertainment and of course, my name is Bina Kasembo.